Kabisa atageuka jamii yetu na atatuhangaisha tena, ataharibu uchumi wa Kenya, ataharibu kila kitu. Huyu ni mfanyabiashara. Uhuru Kenyatta akaniambia, wachana na hii mtu. Nikamwambia Rais Uhuru Kenyatta, hapana, mimi ni muungwana, sisi ni waungwana, tuko na ahadi, wacha tumpatie nafasi. Kama itakuwa namna hiyo itakuwa ni bahati mbaya, lakini vile mimi naongea naona ni Mkristo, kila Jumapili yako kanisani na Biblia, anajenga kanisa. Huyu William Ruto nimemwamini kama Mkristo, ameokoka, na sioni hata kama akipata kiti anaweza kugeuka mimi na kugeuka sisi na kuharibu Kenya vile unasema. So Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wacha tu tuunge mkono. Hii ingine ni historia, tukamsaidia akakuwa rais. Sasa umeniuliza tulikosania wapi? Vile Uhuru Kenyatta alikuwa ameniambia, kufika pale akageuka kabisa, akakuwa mtu mwingine. Sio yule mimi nilikuwa najua, sio yule tulikuwa tunaenda na yeye kanisani. Akageuka akakuwa mtu mwingine. Akafika pale akaanza mambo mingi pale State House, ikakuwa ni bahali ya mabrokers usiku, watu ya biashara, watu ya nini, Wahindi, wa China, mashylock, watu ya wash wash. Sasa ile heshima ilikuweko ya Ikulu ikaisha. Tena tukaingia mambo ya uongo, ahadi za uongo. Unaenda anaanzisha barabara na haina pesa, analeta contractor, tukiondoka tractor na malori inatufuata. Mimi nikaenda nikaketi chini nikamuuliza rais, hii maneno tumeanza ya kudanganya watu sitatuletea shida huko mbele. Sema bwana, wewe wachana na hiyo maneno, mimi najua what I'm doing. So tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Ameanza madharau, ameshikana na vijana wadogo ambaye leo lazima niambie Wakalenjin wale wameharibia William Ruto uongozi wake na heshima yake kama kiongozi wa taifa. Akashikana na huyu Farouk Kibet, akashikana na huyu Oscar Sudi na huyu Kipchumba Murkomen. Hao watu watatu ndio wameweka William Ruto ile shimo wako leo. Siku William Ruto amechaguliwa, alikuwa ni kiongozi yako na umaarufu sana, alipendwa sana, watu walimwamini sana. Baada ya mwaka 3 ukizunguka Kenya, kila mtu anasema aende nyumbani. Ukienda mlimani hakuna mtu anataka kumuona. Akiita mkutano lazima alipe watu pesa wamsikize. Akienda wapi? So mimi nikamwambia rais, hao vijana si watakuharibia serikali? Anasema hapana, hii vijana wako sawa, wacha tukae na hawa. So tumeendelea, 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 tumeanza kupata matatizo. Na mimi nimeanza kupigiwa kelele na watu ya nyumbani. Mambo ya finance bill. Watu ya mlimani na Wakenya wengine wameniuliza, wewe Riggy G.
Naomba nikukatize kidogo mheshimiwa, kwa sababu tunataka wasikilizaji wetu waelewe.
Yes.
Umezungumzia Farouk Kibet na Waziri Kipchumba Murkomen na Mheshimiwa Oscar Sudi ndio walileta matatizo. Ni matatizo yepi ambayo hao viongozi walileta ndio ikazidisha hii tofauti yako na Mheshimiwa Rais?
Sio hata tofauti yangu, nasema kuharibu nchi. Hawa ndio wenye kusema pale. Mimi nikauliza rais, mimi naona tunapotea njia. Mbona unakaa na hii watoto? Si ukae na wazee. Wazee walienda wapi kwa hii ikulu? Mimi nikija hapa nakuta wafanyabiashara, nakuta watu ya wash wash, nakuta watu ambaye tabia yao si mzuri, nakuta watu ya kitaifa kama Hemeti huyu ya Sudan, mtu anaua watu ndio wako hapa ikulu. Nakuta mtu mwingine ya Zimbabwe mkora ndio wako hapa ikulu. Ile watu yote wanagonga watu ya kamari, watu ya betting ndio wako pale. Wale wanapika pombe haramu ndio wako pale, wameletwa na Sudi. Amechukua commission, amewaleta kwa rais. Wamejaa pale. Rais amewacha kufikiria mambo ya nchi, ako kwa mambo ya biashara. So mimi nikamwambia rais, na kuomba ndugu yangu, mimi nilikula kiapo kuwa ni msaidizi wako. Naona kila mtu anakuogopa. Tafadhali usinitishe nikuogope, nikubalie nikuheshimu. Ndio nikuwe nikikushauri tusipotee. Nikauliza rais, wazee walienda wapi ya jamii ya Kalenjin? Tuko na hii mzee anaitwa Henry Kosgei, tuko na Sally Kosgei, tuko na Elijah Subeo, tuko na Franklin Bett, tuko na Wilson Boinett, tuko na William Murugo, tuko na Major Retired Sei, tuko na watu wazee wa heshima katika jamii ambaye wameona mambo mingi, watu wamekomaa. Siuite hii wazee Wakuwe wanakaa na wewe jioni, wanakushauri, kwa sababu mi naona hii watoto umelete wanakupoteza njia. Asema bwana, wachana hiyo wazee, hiyo wamepitwa na wakati, wakwende. Mimi wacha nikae na hii. Nasema kama hutaki hii wazee, si hata uite huyu Bishop Silas Yego wa AIC, mzee mwenye hekima, mzee anajulikana. Rais, mambo si mzuri, kelele imezidi nje na wewe husikii kelele. So tukifika finance bill, nikamwambia rais, hii finance bill watu wamekataa.
Lakini mheshimiwa, kuna tetesi zinasemekana kwamba wewe ulikuwa unapangia kuondoa kwa sababu unaona hao wajumbe umesema kama kina Sudi wanasema ulikuwa unapangia rais kumuondoa.
Si ungoje nikueleze, si ungoje nikueleze. Si ungoje nikueleze. Sasa si lazima ungoje nikueleze. Umeniuliza swali. Nimekwambia ni story mrefu. Lazima unipatie muda nikueleze.
Okay.
Tumefika finance bill. Nimemwambia hii finance bill rais, watu wamekataa. Amesema hapana, lazima tufanye. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwambia hata kama wewe ndiye rais, si unaongoza watu? Kama wenye kuongozwa hawataki, tusilazimishe. Sema hapana, iendelee. Nikamwambia si mzuri. Kelele imeanza ya Gen Z. Nimemwambia hii watoto watatuletea shida. Sema hapana, wakwende. Kutoka hapo watoto wameanza kutekwa nyara, wameanza kuuawa. Mimi nimemkataza, nimemwambia rais, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, wewe ni Mkristo. Hii maneno ya kuua watoto na kuwateka nyara, hii damu ya hii watoto rais, itakuja kutuhangaisha na itakuja kusambaratisha serikali yetu. Tafadhali usikubali damu ya watoto ikuwe kwa mkono yako. Ah, hapana bana, mimi nitafanya vile mimi nataka. So sasa uhusiano wetu ikaanza kuharibika kwa sababu mimi namwambia ukweli. Sasa hao nasema ati walisema nilitaka kupindua serikali. Serikali ya Kenya sio serikali ya karatasi ati inaweza pinduliwa tu namna hii. Walipoamua mimi naongea ukweli na rais hataki ukweli, wakaamua kunifukuza. Kikwetu kuna msemo unasema fisi ikitaka kukula mtoto wake inasema ananuka kama mbuzi. So hawa wabunge ya kina Sudi wakaanza kuzunguka wakiulizwa na Wakalenjin, kwa nini mnapiga huyu Riggy G, kwa nini mnataka kumtoa? Bwana anataka kupindua rais. Mimi nakuuliza, mapinduzi ya serikali iko katika sheria ya Kenya inaitwa treason. Kama nilitaka kupindua serikali ya William Ruto, ningeshikwa nipelekwe kotini, sasa ningekuwa jela. Hakuna mtu alinishika, hakuna mtu alinihoji, kwa sababu ilikuwa ni maneno ya uongo. Walikuwa wameamua ya kwamba hawataki mimi, kwa sababu mimi namwambia rais ukweli. Nilimwambia hii mabruka umelete State House ya kina Sudi, rais mtu ya standard 2 anafanya nini Ikulu? Huyu Faruku mtu ya standard 6 anafanya nini Ikulu? Huyu Murkomen ni mtoto mdogo, unampatia kazi kubwa na anaharibu. Sisi tumekuwa na mawaziri ya Kalenjin, Nicholas Biwott, Henry Kosgei, John Cheruiyot, Sabu nani, watu ya heshima. Nikamuuliza, si utafute watu wamekomaa wakusaidie. So hii vijana wanamharibu.
Niruhusu nikukatishe kidogo, Excellency.
Yes.
Umeongelea mambo ya Gen Zs, mambo.